Suilat Aisha radhiyallahu anha ma kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallama yasna'u fi baytihi faqalat kana yakunu fi mihnati ahlihi fa idha hadarat as-salatu kharaja ila as-salah wa fi riwaya kana fi mihnati ahlihi yahlibu shatahu wa yakhsifu na'lahu. Ayuha al-mu'minun, kama tulivyoona kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa mbora kuangalia maisha watu wake, na alikuwa mbora kwa watu wake katika dini yao kadhalika na dunia yao, akiwafuatilia katika dini wafanye mambo ambayo Allah tabaraka wa taala anaridhia, na katika dunia yao kadhalika namna gani wanaweza wakaishi katika hali ya kumridhisha Allah tabaraka wa taala. Sa miongoni mwa mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akiyafanya kwa watu wake wa nyumbani ni msaada wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa watu wake, au Mtume kuwasaidia watu wake wa nyumbani. Suilat Aisha radhiyallahu anha ma kana an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam yasna'u fi baytihi faqalat kana yakunu fi mihnati ahlihi fa idha hadarat as-salatu kharaja ila as-salah wa fi riwaya kana fi mihnati ahlihi yahlibu shatahu wa yakhsifu na'lahu. Aliulizwa Aisha radhiyallahu anha namna gani alikuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akifanya katika nyumba yake. Yani ikitokea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yuko nyumbani, hajatoka nyumbani, ni kitu gani Mtume alikuwa akifanya akiwa nyumbani? Aisha radhiyallahu anha akasema kwamba alikuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiwa nyumbani anawasaidia wake zake. Yani zile kazi za nyumbani Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akiwasaidia. Na katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akiwasaidia wake zake, kadhalika alikuwa akimkamua maziwa mbuzi wake, lakini pia alikuwa akishona viatu vyake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yuko nyumbani. Leo kitokea mtu yuko nyumbani anafanya kazi ya nyumbani, watu wamnyosha vidole, wana sio bure. Yaani kuna namna tu, kuna kitu amelishwa huyo. Yaani ni ile hali tu ya mtu akakutwa anafanya kazi, labda anafua, ziko kazi nyingi. Mtu akikutwa katika hali hiyo wadhania kwamba ni uchawi. Na kama mmawifi kwa kaka yao, sema huu wifi sio huyu, lazima kuna vitu amemfanyia kaka yetu. Kaka anafua, anaosha vyombo, anafuta viatu vyake au anashona mwenyewe. Haya ni mambo ambayo aliyafanya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huenda wengine wakafanya maskini hawajui kama ni Mtume, huenda kweli ni dawa, lakini wenye ufahamu, wenye kufahamu dini wakakaa wakasoma, wanafahamu namna ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika nyumba yake. Lakini kinyume leo hii na maisha ambayo sisi twaishi, unamkuta mtu leo amesahau ni lini alishinda nyumbani. Yaani yeye kila siku ni fantashiru, kaingilia huku katokea huku, kaingilia huku katokea, hashindi nyumbani kabisa. Na ikitokea ameshinda nyumbani ni vurugu. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akishona viatu vyake. Leo mtu anataka aende kazini, anakuta mkewe hajafuta viatu vyake. Hilo balaa lake hilo litakaloamka hapo. Hakuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa hivyo, hakuwa hivyo. Mtume alikuwa ni mpole kwa wake zake. Unaangalia hajafuta viatu, lakini amefanya nini toka ameamka? Mhurumie, kwani kufuta kiatu shingapi? Unasafisha kiatu chako na ile kuepusha shari ndani ya nyumba, sababu sheitani yuko katika kugombanisha baina ya mume na mke. Kwa hiyo utakuta kakitu kadogo tu kanaweza Likawa ni jambo kubwa, lakini pia hii ni tambihi kwa wamama wasije wakajificha wakasema kwamba kumbe watu wasipofuta viatu mtu anaweza kapana. Ni wewe kumpendezesha mumeo, kumweka vizuri, akitoka atoke vizuri ndani ya nyumba yake, japo kuwa akifanya yeye anafanya katika hali ya mapenzi na hali ya msaada. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akiwasaidia wake zake. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, tusione ajabu siku ambayo tutashinda nyumbani, basi walau ufanye kazi ndogo ndogo. Makusudio ni nini? Kumuiga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu yeye ni mbora wa tabia njema. Na wala tusiogope kujidogesha kwamba nitakuwa mwanaume ambaye sijakamilika. Jiulize wewe na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nani ambaye amekamilika? Nafahamu Mtume amekamilika, lakini alikuwa akifanya baadhi ya kazi zake za nyumbani.